Kama umefuatilia vizuri, tumeweza kucheza karibia timu mbili tofauti kwenye mechi hizi. Kwa hiyo kwa sisi tunaona it's very positive, lakini it doesn't mean the team is yani kutokana na fainali ya kesho ni mechi tofauti kabisa, sio mechi ya ligi, sio mechi ya pointi tatu, ni mechi ya ubingwa. Kwa hiyo it's a different kind of game, inabidi tupunguze emotion zetu, tucheze kwa utulivu na tunaamini kwa timu squad tuko nayo, tuna uwezo mkubwa sana kuchukua kombe kesho. Yanga ni wana timu nzuri, wana squad nzuri, wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo of course lazima tuwe cautious. Sisi tunahitaji ili kombe kama wanavyohitaji. Kwa hiyo I think the best team will win tomorrow. Yanga have a very squad, lakini sisi also tunaamini tuna very good squad also. Kwa hiyo ni kesho tu hapa baada ya dakika hizo 90 au kama zitakuwa extra ndio tutajua, lakini me I believe kwenye timu yetu, I believe kwenye wachezaji wetu. Yanga wana squad, lakini me I believe sisi tuna better squad. Unaweza ukasema muda mrefu, lakini muhimu kulikuwa kuna progress fulani tunafanya. Unajua timu kila mwaka kushindana na Simba na Yanga sio kitu rahisi kwenye mpira wetu wa Kitanzania. Nadhani hata hapo nyuma Azam wakati ijachukua kikombe sio kama ilikuwa inafanya vibaya. Kila kitu kina process, na nadhani process yetu ile imetuleta mpaka leo tuko hapa kuweza kupambania hicho kikombe. Kwa hiyo everything goes in stages, na nadhani stage hii sasa hivi inakaribika kuwa full circle na ndio maana tumefika finali. Okay, sio fair kwa Yanga nzima kusema tuko kosekana wachezaji wawili ndio timu inakuwa nani. Hapana, Yanga wana squad nzuri, wana individual players wengi. Kwa hiyo Yanga hata bila Aziz Ki, bila Mayele ni bado ni wana timu nzuri na wamekuja hapa, wamekuja kupambana, so mambo hayo mimi sifikiri sana, watajua wenyewe. Siwezi kuambia kikosi gani kitaanza kesho, lakini kuna wachezaji wawili wamebaki, na kwa sababu hatuwezi kuzungumzia hapa.
Kwa kushukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumefika salama. Kama sisi kama wachezaji tuko tayari kutoa kila kitu kwenye miili yetu ili tuweze kufanikisha kupeleka kombe nyumbani.
Maswali kama yapo?
Asante. Kila mechi na approach yake. Hii ni mechi nyingine tofauti na mechi zilizopita. Yaliyopita yashapita, sisi tuna focus kesho. Tumekaa tumezungumza, tumeambia nini finali. So kila mtu lazima atoe alichonacho, hakuna tulichobakisha. Baada ya kesho kila mtu ataenda kupumzika na familia yake. So tutatoa kila tulichonacho.